Mwingine mashabiki zetu hawajuagi wasanii tunapitia nini. Wengi wanakuwa ni watu wa lawama, wengine siamini wana mashabiki kama mashabiki, watu wengine ambao pengine wao sio wenye nia nzuri ya tasnia. Kila kitu anataka kujaji, kuzungumza pasipo kujua changamoto ambazo anapitia.
Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz kwa mara nyingine, kama sio kwa mara ya pili, amefunguka juu ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiingia kwenye tasnia ya mziki na kuponda vitu ambavyo sometimes wanakuwa hawaelewi ni kwa namna gani ambavyo wanahangaika, na amefunguka yote live kabisa kupitia hii video ambayo unaitazama. Though pia kuna maudhui mengine ambayo ndani yake pia ameyazungumzia kuhusiana na namna ambavyo labda wasanii wamekuwa hawatambui baadhi ya haswa ambazo anazifanya, lakini oi niona makubwa zaidi ambayo mimi nimelazimika kukusogezea ni namna ambavyo amewaambia uhalisia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiingia mitandaoni kuandika baadhi ya vitu kuhusiana na mziki ambao amekuwa akiufanya na namna ambavyo pia hawaheshimu baadhi ya kazi ambazo amekuwa akizifanya. Of course direct kabisa ukisoma baadhi ya comment watu wanakuambia ujumbe umemfikia mwenyewe, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa suggested ni Mwijaku. Lakini mimi niko tayari pia kusogezea hii story uweze kuisikia kwa undani zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza ulitembelea, make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion kupitia hii video ambayo unaitazama na kupitia hii video pia ambayo unaisikiliza, of course ni visual pamoja na sauti, ni kwamba DiamondPlatnumz ameweka wazi ni kwa namna gani ambavyo sometimes anachukizwa na baadhi ya watu ambao wanajitokeza na kuweza kuzungumzia mziki ambao wao wanaopambania kwenye nyakati ambazo ni ngumu sana, na nakwambia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajitokeza na kuzungumza bila kujali ya kwamba wanaoyazungumza yanaweza kapelekea wao kuweza kuharibu baadhi ya vitu. Anakwambia wanashuti, wanahangaikia mziki kwenye mazingira magumu, sometimes ni kwa sababu wanahitaji kutengeneza vitu vizuri zaidi, na amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo ukipambania ndoto ambazo unazo ni rahisi kuweza kuzifikia, na kwa kila ambacho anakizungumza ameweka clear kabisa ya kwamba yuko tayari kupambania mziki bila kujali aidha ni watu gani ambao wanajitokeza kuweza kuzikatisha ndoto zake. Mimi kazi yangu ni kuendelea kusogeza karibia na update ambazo amekuwa akiziongea, and by this time around wacha ni kuache na hii hapa.
Wakati mwingine mashabiki zetu hawajuagi wasanii tunapitia nini. Wengi wanakuwa ni watu wa lawama, wengine siamini wana mashabiki kama mashabiki, watu wengine ambao pengine wao sio wenye nia nzuri ya tasnia. Kila kitu anataka kujaji, kuzungumza pasipo kujua changamoto ambazo anapitia. Very difficult. So I took my time to finish my EP, and I said like I want to get the best EP in the world. Imagine the EP has 10 songs. I don't know if you have ever heard or seen any EP that have
Mwijaku, mmoja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana.
10 songs.
Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu ninavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama.
Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale, na hii nimwambie tu nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manyo wale. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zimetumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic. Watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.